Sema amen. Sasa ninasema zile baraka zako hatutakubali iende na mwingine maiki. Kama bishop alisimama hapa akasema unaenda Ulaya. Sasa wacha kushinda ukitafuta hapa. Fikia hiyo sauti ya nabii. Ambia Mungu vile ulisema iwe hivyo. Haijalishi kama kuna njia ama hakuna. Lakini mimi ninajua wewe huwa unatengeneza njia mahali hakuna njia. Unajua Mungu huwa ananena mambo haiko ni kama iko. Na Mungu hanenagi kuna unga akijua kuna unga. Mungu anasemanga utakula ugali na saa hiyo hakuna ugali, hakuna unga, hakuna jiko, hakuna gas, hakuna pesa, na Mungu anakuambia na utakula. Na ukitaka kujua, Samaria kulikuwa na njaa ya miaka. Watu walikuwa wanakula nini? Iciongo cia ndigiri na mai ma ndutura, ũngiuga atĩa na Gĩthweri? Mabi. Andũ marĩaga mai ma ndutura na makarĩa ciongo cia ndigiri. Ni kuonanisha walikuwa wamekula hizo muda na zikaisha. Sasa zilikuwa zimebaki vichwa. Zile walikuwa wametupa ndio walikuwa wanaenda kurogota wachemshe iwe supu. Na nabii akasimama one day akasema, kesho wakati kama huu, hata kama kuna njaa huku, chakula sile mzuri sana, mafuta ile mzuri sana, itauzwa shilingi 1. Mpaka mfalme akasema, ai, yule alikuwa farodhi aliyekuwa karibu na mfalme akasema, hata kama Mungu atavunja milango ya mbinguni na madirisha ya mbinguni, hilo jambo halitawezekana. Kwa kuwa ile njaa iko hapa Samaria, kila mtu anaijua, kila taifa inajua Samaria watu wanakufa, hata wamama walikuwa wanakula watoto, lakini mtu wa Mungu alisimama pia kujali ni njaa gani inaendelea, ni ukame mgani uko mahali pale, akasema kesho wakati kama huu. Na kama ni wewe Eric ulitumwa na Mungu ukatabiri mahali watu wanakufa na njaa, ati kesho watakula na watakunywa na watakuwa matajiri, chakula zitakuwa nyingi. Kwanza usingeuliza Mungu maswali? Ungemuuliza hizo chakula, hebu niambia kabisa, nihakikishie zitatoka wapi? Hebu niambie nikienda kusema kesho Samaria watu watakula, hebu niambie ni nini utafanya juu kuna jua na watu hawajalima na hakuna chakula kwa sababu hiyo ndio utameza haraka haraka usiku wa fungu. Kuna maswali ingekuwa hapo kama ni wakati huu. Lakini mnabii wa Mungu kwa kuamini alisimama akasema, kesho wakati kama huu chakula zitauzwa sekeli 1, mafuta chupa ile kubwa sekeli 1. Nataka niseme nini? Nataka niseme Mungu huwa anatengeneza njia mahali hakuna njia. Mungu huwa anajidhihirisha mahali hata hakuwa amegojewa. Mungu huwa anatokea kwa giza analeta mwangaza. Mungu anatokea mahali kuna kifo analeta uhai. Unajua sisi tunaonaga Mungu ni kama wa watajiri. Unasema hey, huyo unajua, hey, huyo unajua lazima abarikiwe, unajua mambo yake. Sasa wewe unajiondoa, wewe ni wa nani? Usijiondoe. Jihesabu mmoja wa kubarikiwa. Jihesabu mmoja wa kuendesha V8. Jihesabu mmoja wa kujenga kinyumba kikubwa kama kile cha Pastor Susan, ama kubwa kuliko hiyo. Mungu ni wa mipango mingi. Na nikio itamakaga mimi siogopangi. Niĩ ndiroraga arĩa angĩ marathiĩ atĩa, niĩ ndoraga ũrĩa tũratwarana na Ngai wakwa, nĩ tondũ nĩ njũĩ rũciũ rwakwa rwakinya maũndũ no makagĩrĩra. Sema amen. Sasa angalia hapa, Samaria njaa ilikuwa, watu walikuwa wanakufa, wamama walikuwa wanakula watoto wao, lakini mtu amejitokeza from nowhere akiwa ametumwa na Mungu, anasema kesho hamtalia njaa tena, kesho mtakula na mtashiba, kesho nyinyi mtauza chakula. Ati mpaka kuuza, ati mpaka.
Mpaka kusaidiana, ati zitanunuliwa shilingi sakeli moja. Hai, mtu mmoja akauliza, sitatoka wapi? Kwa sababu hata Mungu afuje milango, afuje dirisha la mbinguni, haliwezekani. Lakini mtu huyo akamwambia, wewe umekosa imani, utaona na hautasaidika, wewe utakufa hiyo siku. Na hivyo ndivyo ilifanyika. Nataka nikuambie, Mungu siku ya leo muaminie mahali hakuna kitu, ataweka kitu. Ah, haleluya. Shakarabagandarababosote. Inua mikono, sema Bwana Yesu, na kuaminia maisha yangu, kile sina naamini utaweka. Njia zako ni nyingi, naamini utatenda maajabu. Kama unaamini sema haleluya. Ndwambĩrĩria kwĩona wĩna parking nene ũkĩra watchman ahingũre gate. Ndwambĩrĩria kuona ũkĩhũra thimũ, anza kuona ukipiga simu nasema fungueni gate, kwa sababu uko na gari kubwa. Yaani unajua sisi ndio tunajidharau. Huwa tunaona kama Mungu wetu ako na uwezo wa kukula peke yake na kukunywa, lakini Mungu ametukuka kuliko kukula na kukunywa. Mungu ametukuka kuliko kuvaa. Haleluya. Na wakati utaamua na uamini na utambue uwezo wa Mungu, ndio utajua Mungu ni nani. Eunice, muthenya ũrĩa ũgetĩkia Ngai biũ no mwĩtĩkie atĩ ndaremagwo, nĩguo ũkamenya mũthemba wa Ngai. Haleluya. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkaiga we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, nĩngũcamĩte ona ngaũrana, wewe hinya mũthemba ũrĩa mwega, twaiga wewe Ngai mũthemba mwega. Kamungu kando John. Unajua imani ndio inainuaga mtu inampeleka mahali alikuwa anaenda. Sema amen. Unajua siku moja nilienda kuombea mtu mgonjwa, nasikia sauti inakuja hapa, uga nĩahona na uga rũciũ nĩagathiĩ gũtwĩra ng'ombe. Nasema we Mungu, sitasema hiyo, lakini kitu inaniambia ukisema tu ikose kufanyika, utasema siku moja ya Mungu ni kama miaka, ngojeni. Haya, mimi nasuia nisiongee, nasema Mungu haki, nasikia ukiniambia huyu mama kesho ataenda shambani kule juu na atatoka huko na majani ya ng'ombe. Nasema nasikia lakini sitaongea. Lakini nikiomba hivi, Baba, kwa jina la Yesu, nimesikia tu, nimesema mara moja, kesho huyu ataenda shambani, ataenda kutazama shamba yake, na ninasema atatembea kona zote za shamba na atatoka huko na majani ya ng'ombe. Hey, nikaona wamepiga makofi hivyo wamepiga, lakini kumaliza kuomba nikasema, Ngai, mimi si mjinga, ikikosa kutimia nitawaambia kesho ya Mungu ni kama jana, na jana ni kama leo, na leo ni kama miaka mingi. Jehova, wewe nipe hekima ya kutosha. Lakini wacha nikuambie, ameanza kusema tayari nimesikia vizuri, akaamka akaanza kukaa kwa kitanda. Hii nikasema hii Mungu, nikaambia mzee, si unaona nimesema kesho huyo atakuwa amepona. Na mzee ananiambia ai, namwambia amini amini. Sasa mimi nikarudi Nairobi, vua nilikuwa huko Karatina. Kurudi Nairobi, napigiwa simu asubuhi na mapema, Ngai, imagine mama amepona na ako kwa saba huko chini anaangalia vile saba inaendelea na amekaa kwa muda. Nikasema hey, haleluya, si nilimwambia huyu ndiye Mungu. Kiswahili kaingia, huyu ndiye Mungu wa kweli. Haleluya.
Mi Mungu akiniambia kitu sitafutangi plan B, ni plan A na isimame ikiwa A. Mungu akisema hauendi theater na ulikuwa umebukiwa theater, natangaza hautaenda theater, wewe umepona kwa jina la Yesu, na huyo mtu anapona. Na ndiposa uliona huyo mtu mnabii wa Mungu alisema, Samaria, habari zenu? Akaambiwa siku nzuri. Akasema ni nini? Watu wanakulana hapa juu ya njaa. Akasema kesho mtakula na mtauza chakula. Na akaenda. Na imagine hivyo hivyo alisema, ndivyo ilitendeka. Pigia Mungu makofi kwa sababu Mungu ni mwema. Mzee, Mungu amesema baraka ziko kwa watoto, zile zitakusaidia. Milango yako imefunguka. Mahali ulifanya kazi na ukafutwa, enda hapo, kuna baraka zako. Sasa amini hivyo, na wewe kesho uvaa suti, nenda. Haleluya, utapata Mungu amekutangulia. Sema amina. Unajua sasa imani ni kama wasimu, lazima utafanya kitu imepita mawazo ya binadamu. Sema amen. Haleluya. Mimi leo ndio niko na steering kwa sababu nataka nimuweke mahali mnafaa kuweko. Na Sunday mkuje na ushuhuda. Usianze kusema nitoe wapi ushuhuda na sioni. We, Samaria hakukuwa na chakula, lakini vile nabii alisema ilikuwa. Ilikuwa. Sema amen. Tajirite Evans. Ndagũra speaker ĩmwe nawe no ũkagũra ĩngĩ mũthenya ũcio ũngĩ. Ngai, basi unajua mimi mambo sema. Sasa hana imani ya kutosha. Unasema yes in the name of Jesus. Kwa kuwa Mungu ni Mungu wa njia nyingi. Sema amen. Si nilikwambia siku moja na ni pastor rafiki yangu walikuwa wameketi wakifanya committee ya fundraising na church ilikuwa ya mabati. Chokora anakuja kule kwa mlango anasema, nyinyi mnakula nini? Pastor anasema, wewe shindwe acha shetani. Na chairman anasema, wewe tuhinge mlango. Wanang'ang'ana kufukuza yule chokora, na chokora amebeba kigonia na kikaratasi ya green. Anawafanya hivi, mnakula nini? Unajua wamekaa loud. Sasa chokora alikuwa anaangalia pale ni nini wanafanya, na ni meeting ya kujenga kanisa. Haleluya. Na kwa sababu walikuwa wameomba, Mungu akatumana. Chokora anawasumbua, lakini na wao wanamsumbua. Finally wakaenda kufunga mlango. Chokora kuona anafungua mlango asiingie, akakimbia hivi akagonga huyo na kikaratasi pa! Aliyegongwa na kikaratasi naye akakigonga kofi pra, kikakosa kutoka nje, kikaenda kona ya kanisa. Wakafunga mlango. Akasema ishokora geki. Sasa anakujia mti wa darama asukume nayo aruse nje juu anaona kiki kona maji. The more anafanya hivi, anaona pesa zinatoka. Pesa zinatoka. Pesa zinatoka. Akasema hai, akasikia nyamaze, lakini wale na wao wako pale macho. Wakaenda bio, ni nini kunaendelea? Anasema nimepata pesa yangu. Anaambia si yako, ni ya kanisa. Ni kama ni ya kanisa, ni ya kanisa, kila mtu ni ya kanisa. Wakaishika wakaileta kwa komiti. Wakaangalia zile pesa zilikuwa 2.7 million. Na harambee ile walikuwa wanafanya, walikuwa wanatafuta 500,000. Mungu amekuja na double times. Maombi inapoombwa, Mungu huwa anatengeneza njia mahali hakuna njia. Sema haleluya. Rĩu chairman wa kanitha amerire atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũnyaka wa Ngai nĩ wa kanitha rĩ, nĩ tũkuoya mũndũ ikũmi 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 ikũmi, no icio ingĩ cikorwo ciĩ cia kĩ? Nake pastor aigaga rika sende nĩ kanitha ciothe kanitha reci kino horega kanitha ciothe nĩ Ngai sa marenda nginya igaywo. Nao makamwĩra ribai, lakini lazima tuende na kumi, lazima kumi kumi wewe, hata kama ni mawe tungeomba sisi zo achilia kumi kumi. Akasema mchukue, lakini mtoe tithe. Kwa hiyo kumi mtoe tithe kwa sababu ni kanisa la ina Hebu niambie pale kurushwe na mtu milioni 3 na Refresh amechukua milioni 3 pale, si atakatalia? Fresh ukikatalia ndio utajua kanisa si waombaji wamejaa. Tausikia utasikia ngumi moja, achilia. Ukiona zimeletwa kwa kanisa ni za kanisa, lakini hata ule anasema ni wivu, kwa sababu hataki uende nazo, hataki aende nazo. Heri zibaki za Mungu na zisibaki za mtu. Mambo ingine haitendekagi ati juu ya wema, ni wivu. Jana wewe Steve tumepata pesa pale, Kajonika anasema ni zake. Anasema Kajoni zimepatikana kwa church. Hii si zako, wacha tuambie basi. Naye Eric anasema hapana, hizi ni za pasa. Ni za kanitha wewe, ni cia kanitha. Gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma mũrango-inĩ ũyũ. Cionekanĩra kanitha nĩ Ngai ũgũtũmanĩte. Ona nĩndĩronete ũkĩoneki ta iria ikĩrehwo, na ndonio ũrĩa ũkũgeria nĩ agũcinwo nĩ mwaki.
Na nĩnguonete ũkĩenda.
Na nĩ nguonete ũkĩenda kũiya we wĩ mũici. Shindwe ngoma sana. Hau nĩho rĩu hokagĩra roho wa kwĩĩkĩrĩra. Tondũ mbeca igarũranagia maũndũ. Mbeca itũmaga nginya mũndũ mũhonoki arie ta ngoma. Mbeca kaũreciria kanitha kaingĩ makurumanagĩria kĩ? Nĩ ũtongoria nĩ ũndũ wa harĩa kondo-inĩ. Haleluya. Bwana asifiwe. Hey, ona niĩ ũngĩũka gũkĩndunya kanitha ĩno rĩ na kamothi rĩ, tũkwamba kũrũa nginya tũtwarane igoti-inĩ. Ngũragia mahiga maimĩte kũ? Kanja ke mataimĩte kware. Akwĩra cindu ĩno kware makerehe. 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 Ndona nĩ ũrahoteka kũria kĩnyamũ kĩu kĩmũtharaba kĩu kĩa golden kĩaimĩte kũ? Unaniambia silifundi alijenga akĩrĩha gĩkĩaka. Rĩu no nginya tũgegane. Haleluya. Tori ũcio ũngĩ we mbeca no cikũgarũre. Mũrie mbeca no cikũgarũre. Pesa zinaweza kukubadilisha. Kana ciambe ciũke tũgeragie. Sikuje, wengine wanasema sikuje tujaribu zikiwa. Lazima kwanza tuwe tumeagree. Na ndiposa unaonaga Mungu ana delay kubariki watu wake, kwa sababu kuna mtu hapa anaweza barikiwa. Hiyo siku ingine hatutaongea hapa. Ni maviatu anaweka ile makubwa makubwa, kanga kanga kanga, anakanyaga hivi na makia gari hapa, hatusemi chiki chiki mpaka injili inasimama kwanza aende. Moto wa pesa. Mungu anasema wewe tulia mpaka ukomee.
Uko nayo.
Ukomae. Sema amen.
Sure.
Angalia mwenzako muulize, wewe baraka zitakubadilisha. Kwanza si baraka, pesa, wacha tusitambue. Unaona kamzee kamebarikiwa kama mimi, nikataiti. Mũrĩega andũ a Ngai. Habari zenyu, praise Jesus. Today ndakorwo ndaima airport na nĩndĩrenda gũcoka tondũ hena kabiacara karathiĩ na mbere UK gatanagĩa kũhĩa nĩngũthiĩ, praise Jesus.
Amen.
Nginya ũkarigagwo Ngai kaĩ niĩ ndarumire ũ, tondũ ũira mũtheri nĩ ũrakuonia ũyũ nĩ ta thahabu. Haleluya. Rĩu rĩ, hao watu walipewa pesa za kujenga kanisa na chokora mmoja alitumiwa kwa sababu walikuwa wameomba, hata kama hawakuwa wanaelewa, Jehova alijibu maombi yao. Mimi nataka nikuoneshe Mungu huwa anakuja mahali hakuna njia, anatengeneza njia. Mungu anakuja mahali kuna njaa, analeta chakula, watu wanashiba. Mungu anakuja mahali kuna machozi, analeta kicheko. Haleluya. Kwa hivyo kama maisha yako umekaa maisha ya kulemewa, siku ya leo kuna kubadilishiwa maisha.
Lazima utacheka kwa jina la Yesu. Lazima itawezekana kwa jina la Yesu. Lazima utasonga mbele kwa jina la Yesu. Lazima utavuna baraka zako kwa jina la Yesu. Sema amen. John 15 verse 7. John 15 verse 7. Yohana 15 mstari wa 7. Nisome. Nasome na sauti.
Yohana mstari wa 15:7 inasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu,
Si wale. Neno linasema
ninyi mkikaa ndani yangu
haya, tuseme na sauti. Sisi tukikaa ndani ya
yake na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Si usome tena, mimi huwa nataka neno kama hilo lisome mara kama tatu.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Aya, hebu rudia tena.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Bwana asifiwe. Keti. Ni mimi nimeandika. Neno liko, lilikuwa na litakuwa na linasemekana ndio Mungu. Sema amen. Mwanzo 1 inasema neno lilikuwa na neno ndio Mungu na litakuwa na litaishi kwa sababu ndiye Mungu. Neno linasema nyinyi, sisi tukikaa ndani ya Mungu na neno la Mungu likae ndani yetu, tuombe chochote tunahitaji tutapewa. Siku ya leo tumeomba, siku ya leo tumetoa sacrifice, siku ya leo tumetabiriwa, siku ya leo unabii umetolewa, na siku ya leo huo unabii tumeutolea mbegu. Na neno la Mungu likisema ombeni chochote mnahitaji nanyi mtapewa. Ili uqualify kupewa, lazima uwe ndani ya Yesu na neno la Yesu liwe ndani yako. Wewe sasa uko right ya kupewa. Haleluya. Kwa hivyo sasa, kama neno la Mungu liko ndani yako, Yesu mwenyewe anatawala ndani yako, kwa nini uombe na usipewe? Na neno linasema ukiomba utapewa, na neno linasema chochote, si kitu kimoja, si kitu rahisi, si chakula peke yake, si nguo. Hata uombe nini utapewa. Ukiona haupewi, neno haliko ndani yako. Ukiona haupewi, Yesu hatawali maisha yako, haujamwachilia atawale. Kuna tamaa za mwili zimekukamata, kuna wizi wa fungo la kumi umekukamata. Wewe ni mtu wa kunyanyasa huduma ya Mungu, hauko sawa na Mungu. Neno linasema nyinyi mkae ndani yangu na neno langu likae ndani yenu, ombeni chochote mtapewa. Kwa nini hatupewi? Lakini wacha tuseme kwa nini hatupewi. Tuseme kwa nini hatukuwa tunapewa, kwa sababu from today tutakuwa tunapewa. Hapa hawezi sema amen. Na ndio nilikuambia siku moja, heri hivyo nilipitia magumu nikaerefuka na imani yangu ikapanda. Mimi mahali imani yangu iko haiwezi ondolewa na mtu. Hata watu warorongane waongee kinyume na mimi, nitajua nyinyi mko against me, lakini Mungu akiwa upande wangu nitamshinda. Kama Elisha alisema, hawa watu wamekuja wanataka kunipiga, lakini walio upande wangu ni wengi kuliko wao. Na Gehazi hakuwa ameona. Elisha akasema, mfungueni macho huyu, baba mfungue macho huyu aone hawa watu sio wengi kuliko wale wako upande wetu. Na Gehazi Alipofunguliwa macho akasema, kweli Elisha, wale wako upande wetu ni wengi kuliko wale maadui wetu. Sema amen. Kwa hivyo binadamu wanaweza kushikana wakuangusha, lakini kama neno la Mungu liko ndani yako na kama Yesu anatawala maisha yako, hao binadamu hawatakuweza. Hiyo ugonjwa haitakuweza, hao wachawi hawatakuweza, hiyo laana haitakuweza, hiyo mateso haitakuweza. Bora neno la Mungu liwe ndani yako na Yesu awe anatawala maisha yako kajamii. Sema amen. Elizabeth, utie ũgĩgwakĩrwo ũndũ mũhũthũ, ũndũ mũhũthũ kũrekereria Jesu athamake na kũrekereria kiugo kĩa Ngai gĩthamake thĩinĩ waku. Jehova arauga mũngĩkahoya ũndũ o wothe, kiugo gĩakwa gĩ thĩinĩ wanyu na niĩ ngĩthamakaga mĩtũrĩre-inĩ yanyu, nĩngamũhingĩria. Hakuna lile jambo linamlemea Mungu, lakini dhambi zetu ndio zinafanya kuwe kugumu. Dhambi, dhambi, sema dhambi. Wewe tuga tutihagia Ngai. Karibu mũndũ angĩnjĩra Pastor Josiah laini yake ni kusema uko na dhambi, nasema shindwe. Mimi ni pastor, huwezi niambia mimi ni mwenye dhambi. Wewe wacha kujifanya. Mtu huwa anakosea, mtu wa dunia ni mtu wa dhambi, wa kutenda dhambi kila wakati. Hatujafika mbinguni, hapa duniani majaribu ni mengi, matatizo ni mengi. Haleluya. Unaweza kuwa haujaua, unaweza kuwa haujaroga mtu, unaweza kuwa haujafanya usherati, lakini inawezekana umeongea uongo. Inawezekana umechukia mtu na umeenda ukanena maneno yake mabaya kwa mwingine akachukiwa bure. Inawezekana umeiba sadaka ya Mungu hujatoa sadaka. Inawezekana umeiba fungo la kumi, wewe ni mwizi. Mwizi ni mtu wa dhambi. Na mwizi akionekana anaambia kwa huyo mwizi huwa mwizi. Hata mbinguni kama unaimbia Mungu, malaika anaambia huyo ni mwizi. Ndio unaona sometimes tunaomba lakini kujibiwa hakuna. Tunatafuta lakini kupata hakuna. Kwa sababu neno la Mungu hata kama liko ndani yetu, hatujapatia Yesu maisha yetu atamalaki. Yaani aitawale. Na kama Yesu hatatawala maisha yako, akili zako zote na macho yako, kila mwili aitawale, hutaweza kufaulu. Mambo ingine ndani ya kiroho itakuwa ngumu kwako kutimia. Haleluya. Kwa nini manabii wa kitambo hawakuwa wanaogopa? Elijah anatokea anasema, nyinyi nataka mtu tujue Mungu wa kweli ni mgani. Anasema toleeni Mungu wenu pale dhabihu na mimi nitolee wangu hapa dhabihu. Unajua kama ni mimi ningekuwa najikojolea nasema kama wanaomba hayeshe hayeshe, anawaangalia. Lakini Elijah alikuwa laini ya laika sikiuta, alikuwa kilia laini yake ni mita, haikuwa kona vile tunasema laini kona, ilikuwa katikati ya laika. Fire fire station there. Kwa hivyo najua hii station baba. Hata mimi nafikiriaga huko mbinguni kuna station kama ya police station.
Iko hiyo nayo nimeelewa
Haleluya.
Iko.
Elijah alisimama akasema, mimi ninajua Mungu wangu vizuri, na vile tumepelekana na Mungu siwezi aibika. Leo hawa manabii watajua Mungu wa Elijah ndio Mungu wa kweli. Elijah anawauliza, kwa nini mnachoka kuitana? Si mumuite na nguvu, pengine Mungu wenu huwa analala, huwa anapasa sauti. Wanamwambia, si mjikatakate, pengine Mungu wenu huwa anamhurumia wakati mnalia na mnasikia uchungu na damu inamwagika. Wanajikatakata. Na walikuwa wajinga, wanajikatakata. Wakaomba, lakini wakati wa Eliya ulipofika, alisema sasa hii madhabahu yangu nyinyi, kwa sababu wenu Maji hapa. Aya, wakasema ile kelimu. Badala ya kitanda kukiwa na kuni zimekauka, kinasema tumwage maji, leke twikire mai, ona wake ndegwitika. Wakamwaga maji na mitungi pa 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 pa. Maji kafunika zile kuni. Akasema rĩu nĩ ũguo nĩ tũiganana. Ithuĩ tũtinetĩkwo no nake onokorwo no agwĩtĩkagwo maĩ maiyũra. Ũyũ nĩ kĩrimũ ũyũ. Kaba ũguo tũiganane. Magekenithia. Lakini Elija alikuwa anajua Mungu ninayemtumikia nikimuita atatimiza na ataitika. Kaĩ tangĩkorwo ta Elija wa thikũ ici arĩaga kĩndĩage, ehumbaga atĩa ndĩhumbage ũguo nduĩke Elija. Nĩ imani na kiugo kĩa Ngai na gũtaũkwo Ngai wake wega. Sema amen. Alikuwa na imani na neno na kumjua Mungu wake vizuri. Kwa hivyo hata mimi naweza kuwa Elija kwa sababu nikiwa na imani na nijue Mungu vizuri na niwe na neno la Mungu ndani yangu. Neno limetuambia kitabu ya John 15:7, tukiomba lolote neno la Mungu likuwa ndani yetu litatendeka. Kwa hivyo Elija alikuwa na neno, Mungu alikuwa ndani yake na alikuwa anajua mimi na Mungu hatuwezi shindwa. Sema amen. Elija akasema, si ni wewe Mungu ulitengeneza hii maji? Si ni wewe ulitengeneza hizi kuni? Si hii ng'ombe tumechinja hapa ni wewe ulifanya isaliwe? Na si kibiriti ni wewe umetengeneza? Elija akasema, mumemaliza kujaza maji, ongezeni mitaro huku kando kando. Wakaongezea, akasema kaigeki kale kilimo kianako. Wakaongezea mitaro, wakajaza maji. Elija akasema, sasa kaeni kando. Mungu wangu mimi ni Elija. Shuka na moto, dakika moja, wa moto ukakuja, maji ile chwa, moto ulilamba maji na ile dhabihu zote, wakiwa wameangalia hivi. Wewe ukiwa na Mungu maadui watasangaa. Wewe ukiwa na Mungu mapepo watasangaa. Bora ni uwe sawa na Mungu wako. Elija akasema, si mumeona Mungu wangu ndiye Mungu. Leo ninasema nyinyi manabii wacheni kutoroka. Na neno linasema walikuwa wametoroka, walikuwa wanateremkia kamlima. Elija akasema, wewe wameteremkia kamlima, shika wao, kata kichwa na mwili sikuwe pamoja. Walikatakatwa kama katakata, kichwa na mwili kando kando. Oi, manabii wa Baali hamna bahati. Sema moto. Elija, si unaona miujiza ile anatenda. Anatenda kwa kuwa neno la Mungu lilikuwa ndani yake, na Mungu alikuwa ndani yake, na yeye aliishi ndani ya Mungu. Chochote alikuwa anasema, alikuwa anajua itatimia. Sema amen. Eric, neno la Mungu liwe ndani yako, Mungu awe ndani yako. Omba chochote leo kitatendeka in Jesus name. Hallelujah. Unajua sisi tunaombaga Baba wa mbinguni Ngai. Mothe ni mweri kenda. Ni mweri cigana? Inyanya. Ngai Baba nieleze umuthi ni mweri kenda randirwo ni Jehova Ngai. Mwathani ndahoya Ngai umuhinga maitho Ngai. Ugahingũrwo maitho mũtũnganio mũrĩre. Sema amen. Unaombea landlord afungwe macho apewe confusion ya sikuja leo. Sema akuje na uwe na pesa ulipe nyumba ya wenyewe. Imani inatengeneza njia mahali hakuna njia. Imani inafungua milango. Ukiwa na Mungu ndani yako na neno la Mungu liwe ndani yako, omba chochote, hivyo ndivyo neno limesema na kitatendeka. Tutinda tukihinga milango niki? Ndahinga murango wa landlord tia kumuhingĩrĩria. Nyũmba nĩwe wakire, mbeca nĩ ciake, wacha akule jasho yake. Na wewe kama ni mtu wa imani, tumia imani, lipa nyumba ya wenyewe. Inua mikono, sema Bwana Yesu, naomba neno lako lijae ndani yangu, na wewe ujae ndani yangu, na mimi nijae ndani yako, na siku ya leo maombi yangu ifanye kazi. John 14 verse 13. Leo ni mimi niko hapa, sema haleluya. John 14 verse 13.
John 14:13. Biblia inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya.
Ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Ati neno linasemaje Kagere?
Nanyi mkiomba lolote,
Sasa neno, achana na vitu mingi eh?
nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Aha. Waja umesikia? Rudia tena, waja wasike. Shika neno.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Aha. Ati nanyi mukiomba lolote, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. We, Kalvari Korona, umesikia? Tuombe Mungu lolote atalifanya Yesu ili Jehova atukuzwe ndani ya Mwana. Sema amen. Angalia mwenzako, mwambie leo unataka kuomba nini? Mse, unasikia utamu wa neno? Niyo arĩngĩgĩthiĩ ũguo na bara njuga ũkaga na ngari ĩyo yakwa reke ithiĩ na bara niĩ ngĩbũcaga bũca. Mungu amesema tuombe chochote. Sasa nikiona gari nzuri nasema in the name of Jesus. Natapu hii anointing ya hii gari naiweka kwa mfuko, siku moja nitaendesha gari kama hii. In Jesus name. Naona kinyumba kizuri nasema Baba, kwa jina la Yesu, one day one time nitakuwa na nyumba kama hii, hata kama si ya kukaa, iwe ni ya biashara, niwe naenda kulipisha mishahara kwa watu, kwa sababu lolote tutakaloomba. Hebu soma tena hiyo John 15, John 14 verse 13.
Biblia inasema ya kwamba nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Hatuwezi nyumwa. Tukinyumwa Baba hatatukuzwa. Tukipewa Yesu atafanya tumjue Mungu zaidi. Haleluya. Wale watatazama hii video, neno ndio linasema ombeni chochote kwa jina la Yesu kitatendeka. Kama wewe ni mgonjwa utapona. Kama unataka kila kitu hatari kuhũthĩra kĩrĩa makeup. Unaona yule sarika kabongeiga. Tia kwendaga nderethage. Ndio njambie. Nĩ harĩa itakũririkana makeup ngona tarĩ kĩndũ kĩngĩ. Yani gũtirĩ kĩndũ ũtamenya ũngĩhoya Ngai akũhe. Kĩrĩa gĩtũmaga sometimes twage ni kwaga kwĩnyitithania na Kristo. Tunakuwa Kristo anatuangalia, naona nyinyi hamjanipea roho yote, bado kuna kitu kimebaki ndani yenu, mnataka kukwamilia. Siku utaamua useme mimi na Yesu ni marafiki na hatuachani, hapo hapo utakuwa unaomba miujiza inatendeka kwa jina la Yesu. Na mimi niko hapo sasa, mimi niko hapo, mimi niko hapo. Wacha uone hii Sunday vile Mungu atatenda. Na Sunday tunakuja kwako tukiwa watu kama 15. Na tutakuja na unga, hata kama ni bado 5, we utapokea. Patia wale maskini wako hiyo area. Haleluya. Ni wangapi wanaamini Mungu atafungua milango? Kwa sababu sasa tunaenda by faith by tunasema wewe shetani si kukupembeleza. Mimi niko na Yesu, Yesu ako na mimi, neno lake liko ndani yangu. Toka mbele yangu nenda kuzimu kwa jina la Yesu. Hama na mizigo yako, umenihaibisha siku nyingi. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Say hallelujah. Saka Yesu. Ndĩrakwĩra gĩcetani kĩngĩ kĩendaga kũnyitwo tarĩ kĩnyamũ ũraita. Kinya shika Sema amen. Ta hĩndĩ ĩmwe ndarumĩtwo nĩ kamũndũ. Jua we na shetani gaka ma hutatukana mtu mwingine. Na kamenitukana kwa mitandao.
Kamtu. Na Mungu akaniletea picha. Ni mtu sijaiona na mtu sijui. Na hajaweka picha hapo. Ameweka tumalibu. Nikasema nimetuma moto kwa huyo mtu. Hataandikia mtu ajui message kama hiyo. Na ninakuambia nilijaribu kukatext hivi hakakujibu juu. Hata ndio kule gakĩrĩrwo. I know kaguthirwo nĩ ngwa gakĩhana ta kagege. Ndũkanathake na mũndũ wa Ngai ũgereire ruo-inĩ. Na arie kiugo ũguo wĩkore ũkuĩtwo ta borithi na nĩ ngoma igũkuĩte igagũikie irima-inĩ rĩa ngoma, kũrĩa ngoma ithekaga igeturũrĩra, kũrĩa ngoma itwarithagia mĩithikiri, kũrĩa ngoma ciaragia cihana magego ma ngĩrĩ ũguo. Tĩri wa huko nĩguo ũtũraga wĩiyũrĩte kũndũ kũu. Wĩkore kũu. Haiya, ndũkanathake na mũndũ ũgereire ruo-inĩ atĩ rĩu nawe ũrenda kũmstua wewe ni mani man. Mani man kitu gani? Elijah alisema hao manabii hata kamoja kasikae uhai, kata kichwa. Alikuwa anakatwa shingo, kichwa ikianguka ndio alikuwa anakwachwa, shingo ikianguka ndio alikuwa naye. Mfalme akusikia manabii wote wameuliwa, akasema tunakibishana. Elijah akasema nani kuwa na kichwa mzuri? Na mimi nakwambia mtu wa Mungu ni mtu wa Mungu. Na sisi watu wa Mungu tujiweke kama watu wa Mungu, tuwe kielelezo kwa wengine, tuwe barua inasomeka, tuwe chumvi na tuwe mwangaza. Sasa tukiwa hivyo, atakaye jaribu kucheza na sisi, yeye ndiye ataanguka, lakini sisi tutabaki. Haleluya. Angalia mwenzako mwambie, mimi leo nakutakia kubarikiwa. Na wangapi wanasikia leo wanaweza omba milango ifunguke? Kama Yesu ako ndani yako na neno la Yesu liko ndani yako, leo tunafungua milango. In Jesus name. Tunafungua milango, kila mtu atatoka hapa akiwa milionea wa kiroho na wa kimwili na wa kimfuko, in the name of Jesus. Sema amen. Tarima no nyende mũgarũrũkani ũguo Ngai arehe kĩruga ta kĩrĩa arehire hĩndĩ ya mũnara. Unajua munara walikuwa wanaongea lugha moja, Yesu Mungu akaona watalifikia, akaleta confusion, wakaanza kuongea Kihindi, Kimiru, Kikii, wakaanza kukosa kuelewana. Sasa muwe mnaniambia milionea habari. Unajua mkiniita milionea hiyo itakuja itatimia. Aino ũngĩthũra gwĩtwo milionea. Wakora andũ maragwĩrwo nĩ kanyũmba ũkamakĩra. Kaiga umai na nja twake nyũmba haha ya rumu 5 tondũ Ngai witũ nĩ atũririkanĩte. Haleluya. Wakora njama ta ici itarĩ wĩra ũkamera kĩa 100,000 iga wĩra, kĩa 100,000 gũra boda boda, kĩa 100,000 iga nduka. Haleluya. Na marakũhũrĩra rũhĩ ũguo, Apostle. Akiu mũtikorwo na thĩna inyuothe. Onaga tũkũrĩa kĩ? Kai ruta 100 na niĩ 100 tũgũre mũtu. Nake ũrute kĩbinjĩ tũgũre mboga. Kai no wa nyanya. Yani gakima nĩ campaign nĩ harambee. Gakima ga thũkũma nĩ harambee. Gũtirĩ ũngĩhota kuga ikarai thĩ mũrĩe. Nĩ thĩna. Rĩu arĩa mũraiga kahora nduge cindwo. Na Mũgĩkũyũ aigire cinda haina masikio. Thĩna nĩ mũũru kwĩ ngui maendia switi. Thĩna nĩ mũũru kwĩ ngui maendia waru. Ngui ũngĩmĩra wacha ndĩngĩkũrũma rĩngĩ. No thĩna ũngĩkwĩnyitĩra ũgeregie kwĩra cindwo ngoma, ngoma ya shida ĩgoka kĩraka. Shindwe ya ngoma ukapitia mahali kuna mchumari, nguo ya best Sunday inakatwa. Shindwe ngoma kĩratũ ndia gĩkaimana. Shindwe ngoma mũbuto ũgatuĩka nyororo. Kambia kũnjaga ũguo gatuma na huthi wa rendi. Shindwe ngoma nyororo ĩno ĩgatuĩka ũgatuma nginya rĩu ũkĩruta nguo no wambire gũcurio na harĩa. Tondũ ĩno nguo ndĩngĩrutwo ũtahingũrĩte nyororo ĩno. No wagĩtumania kwa sababu shida ile iko nayo, hata pesa ya kuipeleka kwa fundi iwekwe nyororo ingine hauna.
Mr. Messi.
Shida ina unafuataka mtu mpaka unaenda hivi, unaenda hivi vizuri, nyanya wenyewe inaanguka kwa barabara, ukipita unakanyaga, unaambiwa wewe lipa, unasema oi, sina pesa mimi niko na kamulika mwizi, leta hiyo ndio utawacha. Communication igathira ni undu wa nyanya, kwa sababu ya nyanya una Ngai nduka we nĩ ũrĩ wanyitwo nĩ thĩna wageria kwĩka ũũ, shindwe shindwe, saa hiyo shindwe ndio inakuja mingi, unajaribu shindwe shindwe, ndio inakuja inakung'olea macho hivi. Ndiposa Mgikuyu akasema, Mkikuyu alisema shida ni mbaya kuliko mbwa. Mbwa ukiambia wacha chini chini chini, kwenda inaenda, kwenda chini chini, tom kwenda kwenda kwenda, inaenda, mbwa inaenda, lakini shida kwenda kwenda ndio inakuja kwenda kwenda kwenda. Yuka nĩ nĩ thĩna ũgekĩra kĩraka haha wathi gũikara ukienda unaenda kukaa chini kimetumukana ujui juu umeenda kimekurana kimekatika. Ukikaa hivi starehe unaambiwa na mtu ikania. Ukienda kujiangalia unasema gari na si nilikuwa nimeweka kiraka, nilikuwa nimeweka kiraka, what happening? Kitu thĩna ũgĩtumũraga nginya magego makaima. Thĩna ũrutaga nginya magego. Thĩna ta menya ũrutaga magego. Ũgĩthiĩ kwaria na Bwana asifiwe. Thĩna ti mũũru. Sasa tunaingia kwa nini? Kwa YouTube tuimbe ile wimbo ya Kiengei. Baba nĩũkũmaga thĩna ũkaũkia kĩnyararo.
Kuona kwĩ ũnene ũmũthĩ Ngai nĩakũ.
Haleluya. Niliona mtu akiongea mbele ya watu wako na shida, meno mbili ikatoka. Anasema ni nini hii? Meno inatoka juu ya shida. Matakiri na hinya.
Oi, na nĩaruta
Ndena calcium ya kũmaintain magego mwĩrĩ.
na nĩarutinia rũtani nĩahutia Aigua. Thĩna ũrakũra magego.
We ndũre mũndũ wĩna thĩna akũra magego mamba. Twakoma thĩna in Jesus name. Unaona demu ako na shida, nywele inaanza kukatika huku, anakula ananyolewa, anasema ah, nimefikiria ninyolewe, sikunyolewa. Mtu ũiyũrĩte haha kĩongo unga. Na yule hana shida hata akose kuenda saluni, huyo unga haiwezi kuja. Hiyo unga ya kichwa haiwezi. Thĩna nĩ ũmenyaga kũrĩa ũrĩ na andũ ao ũkai agai kũhinga mĩrango inyuĩ. Ndĩramũhunjĩria ngamwĩra fungeni milango, fungeni milango ile imefunguliwa kinyume na maisha yako. Funga asubuhi na jioni, amka hata saa 6, funga milango ya umaskini, kwa sababu shida ikianza kuingia ingiraga ikanyita we, ikanyita ciana, ikanyita mutumia, igathiĩ thiĩte, igathiĩ thiĩte, igathiĩ thiĩte, igathiĩ thiĩte, uko na miaka ngapi? Uko na 30. Ngai 30 na unaonekana 60. Tia kũmbũria nĩ thĩna ũgũkũrĩtie. Thĩna nĩ mũũru harũkagia mũndũ. Ngai ndaũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai tũtikwenda
Kwenda.
ũcio ũkũraga nginya magego.
Ngai.
Tiga ũguo nona ũrĩa ndĩ maitho manene thĩna ũngĩkorwo ũngĩona maumĩra ũũ. Nĩkĩ pastor maitho maka akuria kwa nini zimetokea sana na hiyo nĩ thĩna tondu thĩna ũgũtwaraga ũrorete andũ ũũ kare nani atagusa kuni nichukue. Ukiona mtu anaenda barabara hivi, ai, kwanza mwite umwambie in Jesus name, nimekemea hiyo maroho inakufuata. Unampatia 200, unamwambia tulia, na nimefungua mlango wa baraka kwako, kwa sababu analenga hivi. Hata watu wakitupa kitu kwa gari hivi, karatasi wamekunywa yogurt na whatever, wanaweka pamoja, wanatupa. Anakimbiaga kufungua, anapata ni mikebe empty, analia, nasema manugu maya mate mikebe na wamekula kama watoto, si wangebakisha kidogo. Anawatukana, sikupenda, ni shida. Shida. Ukiwa na gari, mwagilia mtu ako na shida nini maji. Wewe kome, wewe unamwagilia maji wewe, shida utakufa. Hiyo ni sanduku imebeba wewe, utakufa kesho. Na sikupenda, ni shida. Lakini hata mtu tajiri ako na gari zake ama nini, umumwagilie tu maji, anasema oh confusion, oh pole. Anasema ndiye anakuconfuse na ni maji umemwagilia, haoni kama ni kitu, anasema oh, hata ndiye oh sorry sorry. Unasikia kama oh sorry my dear, sorry nice channel, sorry nice channel. Nginya akwendithiria wega na no amũra ndũkĩhũra kamũrũ nginya ethaga ihiga we ngoma ĩno arenda gwetha ihiga agũikĩrie thutha na ndikwenda gwake nĩ stress. Simameni, simameni na miguu yenu. Mimi leo nataka tukemee shida sana, yaani si shida, umaskini kwetu na kwa watoto wetu na kwa marafiki wetu na kanisa lote na taifa letu la Kenya. Mungu atuondolee hiyo roho in the name of Jesus. Hata kama Yesu alisema maskini mtaishi na wao forever, tunasema sio familia zetu, sio sisi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Vile neno limetuambia in the book of John 15 verse 7, tukikaa ndani ya Mungu, neno la Mungu likae ndani yetu, tukiomba chochote kitatendeka. John 14 verse 13, ya kwamba neno la Yesu likikaa ndani yetu na Yesu akae ndani yetu, ombeni chochote na tutapewa, na ili jina la Jehova likaweza kutukuzwa. Hivyo ndivyo itakuwa leo in Jesus mighty name. Inua mikono, sema Bwana Yesu usinipite. Naomba tutoke kwa nini? Kwa mitandao. Haleluya, haleluya.